Hiyo taarifa ni ya ukweli kwamba sisi wanachama wa Simba Sports Club kama watano hivi, kwa niaba ya wanachama wengine, sisi ni wawakilishi, tumepeleka malalamiko yetu au mashtaka ndani ya BMT, na hizo barua unazoziona tumepeleka nakala kwa waziri wa michezo, tumepeleka nakala TFF, tumepeleka nakala kwa Mo, tumepeleka nakala kwa waziri mkuu. Mo yeye ndio chanzo cha uchafu wote ndani ya Simba Sports Club na ndio anayetuchelewesha mchakato wa mabadiliko kukamilika, anatuchelewesha. Ukiangalia sasa hivi ndani ya miaka mitatu usajili tunafanya ni mbovu, hatuelewi chochote. Lakini mbaya zaidi leo unamsikia mara Mo, mara anasema bwana mimi sina toa bilioni 20, mara si bilioni 40, mara si bilioni 80. Sasa tunajiuliza hizi hela zinakwenda wapi? Kwa sababu sisi hatujawahi kusomewa ripoti ya mapato na matumizi.
Tunaungana moja kwa moja na Hussein Ali Simba. Huyu ni mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna taarifa ambayo nimeipata, imeandikwa barua kuelekea baraza la michezo kuhusiana na uongozi wa Simba kutokuitisha kwa maana ya wakaguzi huru wa kwenda kukagua mahesabu ya Simba, lakini kukiwa na hoja nyingi sana ambazo zimezungumzwa ndani ya barua hiyo, lakini barua imetumwa kwenda baraza la michezo, na hapa namtafuta sasa Hussein Ali Simba ambaye ni miongoni mwa wanachama wa Simba ambao wamesaini kabisa kwenye barua hii ambayo imeenda kwenye ofisi ya baraza la michezo, nakala ikienda TFF, ikienda kwa waziri mkuu, ikienda maeneo tofauti tofauti, na mwisho siku pia imeenda kwa Mohamed Dewji kwa maana ya Mo, ili mambo haya yaweze kuwa sawa sawa. Lakini kikubwa sana, na wacha nimpigie simu hapa ili niweze kuongea naye. Hussein Ali Simba, niko moja kwa moja naye hewani kama unanisikia vizuri. Hebu tuambie, tumeona barua ambayo imeandikwa hapa. Hebu tupe ufafanuzi, kuna nini ndani yake ambacho tunatakiwa tukifahamu, barua ambayo imeenda baraza la michezo.
Hiyo taarifa ni ya ukweli kwamba sisi wanachama wa Simba Sports Club kama watano hivi, kwa niaba ya wanachama wengine, sisi ni wawakilishi, tumepeleka malalamiko yetu au mashtaka ndani ya BMT ambao ndio wanahusika na mambo yote ya sheria na taratibu za vilabu. Kwa hiyo sisi tumekwenda kuwashtaki viongozi ambao walikuwa madarakani ambao ndani ya miaka 8 sasa tokea mwaka 2018 mpaka sasa hawajawahi kutuletea ripoti ya mapato na matumizi ambayo iliyokaguliwa. Kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Simba Sports Club, lakini sio tu katiba, lakini pia hata katiba hata sheria za BMT inaitaka yani hata sheria za BMT inavitaka vilabu vyote nchini vile vinapeleka ripoti ya mapato na matumizi kwa kila mwaka. Lakini cha ajabu sisi hatujawahi kusomea ripoti ya mapato na matumizi iliyokaguliwa. Lakini mbaya zaidi hata chombo ambacho kinatakiwa cha nani, chombo cha ukaguzi cha nje hakijawahi kupitishwa na mkutano mkuu, ambapo ilipaswa uongozi watuletee chombo cha ukaguzi cha nje ndani ya mkutano mkuu tuweze kupitisha, lakini baada ya hapo ndio chombo hicho kiwe kinapitia nini ripoti kinapitia mahesabu yote na kutuletea sisi katika mkutano mkuu. Lakini mpaka hivi sasa hajawahi kufanya hivyo.
Kwani vyombo vya ndani vya Simba hamuviamini?
Sio kama tuviamini, sheria ndio inasema hivyo. Vyombo vya nje ndio vinatakiwa vije kufanya auditing na sio vyombo vya ndani.
Wasiwasi wenu ni nini haswa? Ni kwamba Simba kuna pesa inatumika isivyo sawasawa, au wasiwasi wenu ni upi haswa?
Lazima sheria lazima ifuatwe, na lakini pia vile vile tuna wasiwasi huo kwa sababu ukiangalia sasa hivi ndani ya miaka mitatu usajili tunafanya ni mbovu, hatuelewi chochote. Lakini mbaya zaidi leo unamsikia mara Mo, mara anasema bwana mimi sina toa bilioni 20, mara si bilioni 40, mara si bilioni 80. Sasa tunajiuliza hizi hela zinakwenda wapi? Kwa sababu sisi hatujawahi kusomewa ripoti ya mapato na matumizi, na hizi hela zinazotajwa ni nyingi sana. Ukiacha hivyo, lakini ukiacha pamoja na hayo, hata bajeti ya Simba kwa mwaka unasikia mara bilioni 20, mara bilioni 24, lakini unajiuliza je, usajili unaofanyika na mambo yanayofanyika ndani ya klabu inaendana na hizi nani na hiyo hela na hiyo bajeti? Kwa hiyo hapa thamani ya pesa sisi hatuioni. Kwa hiyo lazima tuhitaji ukaguzi ili tuweze kupata ripoti kamili.
Hii barua ambayo ninaiona imeandikwa tarehe 4 mwezi wa 3. Sasa najiuliza, kwa nini haya mambo yanaibuka sasa hivi?
Ndio.
Kwa nini sio muda wote huo na barua ilikuwa inaandikwa kuelekea kwenye baraza la michezo?
Kwa nini toka tarehe 4 mwezi wa 3 mpaka dakika hii tunavyozungumza ni mwezi wa 4, tarehe kadhaa hivi, kwa nini anaibuka sasa hivi haya?
Hiyo barua kwanza, huo sasa ni mchakato. Mara ya kwanza tuliandikia Wizara ya Michezo, wizara wakatujibu, wakatuambia kwa sababu hili swala ni la kisheria na lipo chini ya BMT, basi tuwaandikie BMT. Ndio maana sasa hivi tumeipeleka BMT ambao wao ndio wenye mamlaka hiyo, na wao pia BMT wana mamlaka hata ya kuitisha ripoti ya mapato na matumizi kutoka Simba, na kama itashindwa hivyo, lakini wao pia vile vile yani BMT wanao uwezo wa kutuma vyombo vya kwenda kufanya nini, ukaguzi wa nini nani wa hesabu za nani wa hesabu za nani za Simba Sports Club.
Kwa hiyo sasa manake mmeamua kuishtaki timu yenu.
Tumeshtaki viongozi, hatujashtaki timu yetu.
Viongozi si ndio wao kwa maana ya wanaoisimamia Simba?
Ndio wao viongozi wa Simba ndio tumewashtaki na tumewashtaki wote, viongozi wote wa bodi.
Na vipi majibu sasa kutoka BMT nasemaje?
BMT bado hajatujibu, kwa hiyo ndio tunasikilizia, kwa sababu sisi nani pale barua rasmi imeshika tarehe 12 BMT mwezi wa 4. Kwa hiyo hapo ndio tunasikilizia majibu, wao watasema nini, lakini wakishindwa hapo basi tutajua nini tufanye, twende mbele, kwa sababu kama vile kama wao wizara walituambia kwamba tupeleke BMT, basi sisi tumepeleka BMT. Wakishindwa tutarudi tena wizarani, ikiwezekana basi kwenda mbele. Na hizo barua unazoziona tumepeleka nakala kwa waziri wa michezo, tumepeleka nakala TFF, tumepeleka nakala kwa MO, tumepeleka nakala kwa waziri mkuu.
Lakini kwa nini yote hayo mengine yanatoka nje wakati nyinyi kama familia mngeweza kwenda kutaka kujua kuhusiana na mambo kadha wa kadha ndani ya Simba, ili mambo mengine yanaweza kaa yanaishia ndani badala ya kutoka nje kwenda kushtakiana kama familia? Hilo mmeliona au mkaona mzibe masikio na macho mfuatilie kwenye vyombo vingine?
Tulioziba masikio na macho sio sisi, ni viongozi, kwa sababu kama ni ndani vilikuwa vishakaa sana. Lakini wakati huo huo tu katikati hapa tuliwahi kuitwa sisi ambao tunaopinga haya mambo ambayo yanaendelea ndani ya Simba. Wao wenyewe viongozi tulikaa nao kina Trageni kina pamoja na kina Mangungu, lakini katika vitu ambavyo tulivyokaa na kukubaliana hakuna hata kimoja ambacho ni kilichotekelezwa. Kwa hiyo kama mtu ameamua yeye kukunga nini yani kukengeuka, basi hata sisi sheria ifuate. Lakini licha ya hivyo sisi sio watu kukaa naye tu labda tuseme, kwa sababu katiba ndio inataka. Kwa sababu kama wao kukaa, unapofuata katiba maana yake ndio wanachama ndio wamesema. Katiba maana yake ndicho chombo, yani ndiyo kauli ya wanachama. Sasa kauli ya wanachama inasema hivi, wewe unakwenda tofauti hapo, tufanye nini? Tunakukumbusha bana, katiba inasema hivi, maana yake sisi wanachama tunasema hivi, hutaki kutekeleza lile, tufanye nini? Hata sisi tuendelee mbele.
Hivyo ambavyo mlikubaliana na viongozi wa Simba vilikuwa vinahusiana na nini? Maana yake kama mlikubaliana ni kwamba maana yake msingefika huko kwa maana ya kwenda kushtaki BMT na mamlaka ya soka kwa maana ya mamlaka ya kiserikali. Ina maana kama mngefikia hatua ya kukubaliana msingefika huko. Na mlichokubaliana ni nini?
Tulivyokubaliana ni vingi. Kwanza sheria ifuatwe, katiba ifuatwe ya Simba Sports Club. Lakini wakati huo huo kipindi kile tulikuwa katika mchakato wa maboresho ambao serikali nini iliamrisha. Tukakubaliana na tukasema kwamba tutengeneze kamati ya pamoja ili tuweze kutekeleza yale ambayo serikali imesema, lakini wakati huo huo sisi wanachama nini tunataka maoni yetu. Lakini cha ajabu mambo yote ya serikali yawekwa pembeni na mambo ya maoni ya wanachama pia yamewekwa pembeni. Na ndio maana kwenye hiyo barua kuna mambo pia ya mchakato ambao pia hauko sawa sawa. Yaani huu mfumo uliokuwepo sasa hivi wa uendeshaji wa klabu hauko sawa. Kwa hiyo katika malalamiko hayo na umo na hilo pia lipo.
Lakini inavyosemekana kwamba miongoni mwa mambo ambayo mlikubaliana ni kwamba kuna namna ambavyo nyie ambao mnabisha kuna vitu ambavyo mlitakiwa mpewe. Maana yake wao ndo wamechelewesha sasa kuwapa nyie. Sasa inaonekana kama mnatafuta maslahi zaidi kuliko kile ambacho mnakisema. Kama angewapa nyie kile kitu ambacho nyie mlikuwa mnakihitaji, pengine huko msingefika, kwa maana ngawila.
Hapana, kwa sababu kwanza labda si labda nikuulize kwamba eti umemaanisha kwamba rushwa
sio rushwa. Mara baada ya kuona kwamba kuna kitu kasema bwana, ili mambo yaishe, basi tupeni kiasi fulani cha pesa ili mambo yaende vizuri, tusiende kokote.
kumbe
Lakini kwa sababu hamjapewa hizo pesa, watu wanavyosema kwamba Kuna namna mkaona kama wanawadharau, sasa muendelee mbele.
hapo.
Kwa hiyo mngepewa hiyo pesa msingeenda kokote, wala baraza la michezo wasingesikia hii taarifa. Kwa maana hiyo ni kwamba mnatafuta maslahi zaidi.
Labda nikuulize kiasi gani labda tuliahidiwa?
Sitaki kukisema kiasi hicho na sikuambiwa kiasi zaidi, niliambiwa kwamba ninyi kuna kitu mlikuwa mnakihitaji zaidi.
Sasa nikwambie vitu ambavyo tulivyokubaliana, mimi swala hela mimi sijawahi kulisikia na wala hata sijawahi hata kuzungumzwa. Ninachojua mimi tulichokubaliana pale vitu vikuu vitatu sana sana. Kwanza, tutengeneze kamati ya maridhiano ambayo hiyo kamati, kwa sababu kuna migogoro sasa hivi ndani ya Simba, Simba yetu imegawanyika vipande vipande. Tengeneze kamati ya pamoja ili tuweze nini kutatua migogoro ambayo iliyokuwepo ndani. Yaani hilo la kwanza. La pili ilikuwa ni swala la katiba, tuunde kamati ya pamoja ili tuweze kushughulikia mambo ya katiba. Lingine lilikuwa ni wao kukaa na wao wakae na wale ambao wagombea wote ambao waliokatwa na ambao walioshindwa na walioshinda, wote wakae kwa pamoja ili kuweza kutatua matatizo ambayo yaliokuwepo. Hivyo ndivyo tulivyokubaliana. Sasa kama hiyo ni rushwa au kama hiyo labda ni ngawira, sasa sijui. Lakini kama ni kuhusu masuala ya ngawira, si ni pesa, hilo swala halipo. Wala si kuhusu madaraka, hakuna hata madaraka hapa tuliokubaliana kwamba bwana hapa ita wapeni madaraka. Na hiyo sio shida yetu. Shida yetu sio madaraka, shida yetu sio pesa, shida yetu sio kitu gani. Na kama watu wengine sisi tungekuwa tunataka hela, tungeenda upande wao, tungekuwa chawa. Maana siku hizi chawa ndio mambo mengine hapa. Yaani ndio mpango mzima mjini. Ukiwa chawa utapata yani ngawira, usipokuwa chawa huwezi kupata kitu. Sasa kama mimi ningekuwa nataka ngawira, sio wangu sasa hizi mimi ningekuwa upande wao. Lakini kwa sababu mimi siko tayari, kwa sababu hapa ninavyokuambia hivi, hata sisi wako upande wetu sasa hizi wako upande huo wa upande wetu, na tumeshatofautiana, wameshaenda upande huo kwa sababu wanajua kule ndio kuna ngawira, sisi huko hatuna kitu kapuku.
Umezungumzia swala la katiba hapo. Swala la katiba mbona limeshafanyika? Kuna maboresho yamefanyika ya katiba kama ambavyo nadhani mlikuwa mnahitaji ifanyike. Mnachokitaka kingine ni nini wakati katiba tayari sio muda mrefu ifanyika, na inaonekana mwezi wa 4 tena mmeandika ile swala la katiba si ilifanyika? Kwa hiyo si mambo yalikuwa yanafanyika taratibu taratibu. Kwa nini mmekuwa na haraka kiasi hicho, kila moja kila kitu kifanyike kwa wakati mmoja?
Shehe wangu pale kilichofanyika pale ni kiini macho kama vile nilivyokuambia, kwa sababu ile katiba kulitoka mwongozo, naona za yani niseme hadidu za rejea, mwongozo kutokea serikalini. Serikali kuna vipengele ambavyo walisema virekebishwe, ambavyo vipengele hivyo vilikuwa vinahusiana na BMT, yani Baraza la Michezo la Taifa, ilikuwa inahusiana kwa msajili wa vyama, lakini pia ilikuwa pia inahusiana na FCC. Lakini wakati huo waliwaambia fuateni nini maoni ya wanachama, yani zungukeni mwanze upya maoni ya wanachama, mkusanya maoni ya wanachama muhusishe humo, nini muweke humo. Lakini nikwambie katika vitu ambavyo katika hivyo vitu vyote havikufanyika, maoni ya wanachama yote yalikataliwa. Nikutolee mfano leo tulitaka sisi mwenyekiti wa Simba ndio awe mwenyekiti wa bodi, hilo mojawapo. Lakini tulitaka 51% zisiguswe, tofauti na sasa hivi wao wetu wamezigawa, sisi yetu wametuwekea 10% tu wanachama. Lakini mfano leo kuhusu masuala ya serikali, wao mfano walisema kwamba Simba isimezwe na kampuni, sawa. Leo hii nikutolee mfano, yani leo Mangungu hana uwezo wa kuitisha mkutano mkuu mpaka bodi iamue, sawa? Yani bodi ndio iseme, lakini ambayo hiyo serikali ilikataa kitu kama hicho. Lakini licha hivyo, wenye mpira wao ni Simba Sports Club. Simba Sports Club ndio iliyosajiliwa kwa msajili, ndio yani ndio wenye mpira wao. Lakini leo hii mpira unasimamiwa na nani? Unasimamiwa na TFF. Na nini inaitwa unasimamiwa na bodi. Ondoa hilo. Kuna swala la leo hii kamati yoyote ya Simba inaundwa na bodi badala ya kuundwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo hivyo vitu vyote viliambiwa, serikali ishasema tenganisheni hivi vitu, iacheni Simba kama Simba hivyo. Lakini leo hii bado wao wameamua kuimeza. Ndio maana nikakwambiaje, huo mchakato ulikuwa ni wa kihuni, ni mchakato wa ambao haufuati sheria za serikali wala maoni ya wanachama. Ile ilikuwa ni kiini macho.
Kwa nini lakini wanasema wengi wape kwa maana wanachama wa Simba ambao walifika pale kwenye mkutano wa katiba mabadiliko walipiga kura ya kukubaliana nayo. Kwa nini nyie watu wachache tu mseme kwamba sio sawa sawa? Kwa nini msikae na kukubali kile kitu ambacho wengine walikifanya na kinaonekana kiko sawa sawa?
Nikuulize swali, wewe siku kwenye mkutano ulikuwa mpaka mwisho au kuna maandishi yote yalikuwa mpaka mwisho? Mpaka mwisho wa mkutano?
Nilikuwepo mpaka mwisho.
Wow, yani mkutano ule wa mchakato wa mabadiliko, yani kipengele kile cha mwisho cha mchakato wa mabadiliko ya katiba ulikuwepo?
Waandishi wa habari tulikuwa tumetoka ukumbini, tulikuwa tuko nje.
Sasa ndio wapo sasa, kwa sababu ukuwa ndani, sababu najua waandishi wa habari mlienda, lakini kufika ile mada ya mwisho ambayo kwamba ilikuwa inahusu masuala ya mchakato wa mabadiliko na mchakato wa mabadiliko ya katiba, sawa? Waandishi wa habari mlitolewa wote na vyombo vya habari Azam TV, mfano vyombo vingine ambavyo vilivyokuwa live pia vilitolewa, si umeelewa? Kwa hiyo pale ndani sasa kilichokuja na wao walijua ndani kitatokea nini, na ndani kulitokea vurugu, na hakuna kipengele kilichopitishwa hata kimoja, hata ile ni kujadiliwa, kwa sababu na kama kipengele kilichoangalau kilichota vurugu ni hicho cha kwamba wao walitaka viongozi wa wilaya na mkoa ndio wahudhurie katika mkutano mkuu na ndio wafanye uchaguzi wao, na ndicho kipengele ambacho kilileta vurugu, umeona hiyo, na mkutano ukaahirishwa mpaka mwakani. Sasa ukiniambia kwamba kuna kipindi kilipitishwa, hakuna kilichopitishwa.
Kwa hiyo unaniambia kwamba mkutano wa katiba ya ndani ya Simba ulikuwa haujafanyika, yaani umefanyika haukufikia mwisho, uliahirishwa.
Ni vurugu, kulitokea vurugu tu, wanachama wote walisimama na watu walitaka kuvamia mbele, na kilichokuja kutokea, kwa sababu baada ya kuona hali ni mbaya, wakaamua kusitisha mkutano mkuu mpaka mwakani.
Lakini viongozi wa Simba ndo kitu ambacho wao wanakiona kiko hivyo kama wanavyosema wao, wanasema kwamba masuala yote yamepita ambayo yalikuwa yamependekezwa.
Hayo wamesema hao. Mimi nikutolee mfano, hata hizi kanuni za nani, hata hizi kanuni za uchaguzi zinazotumika sasa ndani ya Simba hazikuwa kupitishwa na mkutano mkuu, zilikataliwa, lakini wao wakaenda nini kuzisajili wapi? BMT. Wao kazi yao ni kutupelekesha tu siku zote, yaani ni udikteta. Na ndio maana nimeona kwamba ndani ya Simba hakuwezi kuja kuwa na amani, kwa sababu wao wanaendesha klabu wanavyotaka wao na sio wanachama wanavyotaka.
Lakini mara baada sasa ya kuahirishwa, ni hatua gani kama nyie mliweza kuzifanya? Manake hii unaitoa ni taarifa mpya kabisa kwamba mkutano wa katiba ya Simba ambao wanachama wote wanajua zile vipengele vyote ambavyo vilikuwa ndani ya katiba na ajenda zote zilikuwa zimepita. Ajenda pekee ambayo haikupita ilikuwa ni ajenda ya matawi kuwa sehemu ya kupiga kura ambayo mlionekana nyie kukataa. Sasa hapo ndipo ambapo panaleta mkanganyiko. Tuambie Bwana Hussein Simba, nini ambacho unataka kutuambia kwamba mchakato wa katiba wa Simba bado haujafanikiwa, kwa maana ya kwamba mkutano uliopita ulikuwa umevunjika.
Mkutano ulivunjika. Yaani ukisema kwamba ufuate uhalali kwamba mkutano ulivunjika, hakuna kilichojadiliwa, kulitokea na vurugu. Yaani hilo ndio jibu short and clear. Yaani ni hilo. Kwa sababu hata unaposema hivyo vipengele vingine, sisi watu wote tunajua kwamba vipengele vingine vinaenda tofauti na nini? Vinaenda na tofauti na sheria ya nini ya nchi. Hakuna mtu ambaye anaweza kupitisha vitu kama hivyo. Ila wao kwa sababu wameamua kuibaka Simba, basi waendelee. Lakini sio kwamba yani kwamba nini tu wanachama waliamua hilo. Hilo swala halipo.
Simba kwa maana ya viongozi wa Simba, kwa maana ya baadhi ya wanachama wengi ambao wa Simba wanaamini kwamba ule mchakato umeisha. Una ushahidi wowote ambao unaonekana kabisa kama mkutano ulivunjika, labda una clip ya video au chochote ambacho kilionekana pale ukasema mkutano ulivunjika, swala ile alipo, ambalo pengine hata nyinyi wenyewe pia utuambie kama mlitukulia hatua gani sasa mara baada ya kuvunjika?
Sisi sikiliza, sisi video sina, lakini kwamba ukiniambia kwamba swala la ushahidi, maanake washahidi si wanachama walihudhuria. Waulize wanachama walihudhuria watakueleza hilo swala. Sawa, lakini ukisema pia kwamba nini tunachukua hatua nazo ndio hii mojawapo, kuiandikia sheria nini, kuiandikia mamlaka husika BMT kwamba bwana hapa kuna sheria 1 2 3 zimekiukwa.
Nimesoma hii barua lakini sijaona kipengele ambacho kinazungumzia kwamba katiba haikufanywa katika viwango ambavyo vinahitajika au katiba haikukamilika au mkutano ulivunjika.
Tumezungumzia mchakato. Ukiangalia mchakato humo kwenye mchakato maana yake ndio unazungumzia hiyo masuala ya katiba. Maana yake mchakato unazungumzia katiba. Kwa hiyo mchakato hauko sawa sawa.
Kwa hiyo mwakani marekebisho ya katiba itabidi arudi tena.
Sasa hapo ndio tunasikilizia wao, kwa sababu hata hivyo wao wenyewe saizi, maana sasa hivi serikali yani ndio wenye mamlaka.
Kama wao serikali wenyewe wamewaambia fanyeni hivi na wale wameshindwa kufanya, sasa tutawasikiliza wao. Je, watawakubalia hicho walichokipeleka ambacho kimeenda kinyume na sheria za BMT au yani sheria za serikali, au watawakatalia? Maana hilo sasa hilo liko juu yao.
Kwa hiyo sasa kinachoendelea mpaka dakika hii ni nini? Sasa kwa sababu nilishapeleka barua BMT na BMT umesema bado hawajajibu. Kinachoendelea kwa upande wenu kama wanachama ni kitu gani? Maanake hii barua nilivyoipata nikasema nikutafute, maana nimeona jina lako liko mbele kabisa hapa. Huseni Bini Simba.
Ndio.
Huseni Bini Simba, naona kuna majina kadhaa hapa, pengine niyataje kwa sababu ni barua ambayo niko nayo hapa. Huseni Ali Simba ambaye pia ni wewe umekuwa namba 1. Kuna Jackson John Sagonge, kuna Chris Maganga Chitamu, lakini kuna Rashid Ali Muhammad, kuna Abdulaziz Kitwana Binda, lakini nakala ambazo mmezituma imeenda kwa waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, lakini kuna barua imeenda kwa waziri mkuu, kuna barua imeenda kwa Mohamed Gulam Hassan Dewji, Hassan Al Dewji, lakini pia kuna barua ambayo imeenda kwa maana nakala shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, lakini pia kwenye vyombo vya habari ambayo sasa hata mimi nimeipata hii sasa.
Ndio.
Kwa maana sasa hatua ni nini ambacho kinaendelea?
Na kwa sasa ndio tunasikilizia hapa, baada ya muda kidogo tutaanza kuifuatilia huko kwenye vyombo husika ambao yani ni BMT, tutaona kuulizia barua yetu imefikia wapi. Maana lazima kidogo tuwape muda wao kukaa na kujadili, basi siku tukienda tutajua hapo kwamba wao nini wapi wamefikia. Baada hapo tukiona sasa kama mambo yanashinda, basi tutakaa chini tutaangalia nini wapi pengine nini pa kuelekea. Lakini nina imani wao, kwa sababu wao ndio wenye mamlaka hiyo, basi wataifanyia kazi hili swala.
Lakini kwa nini hiyo barua umetuma katika maeneo tofauti tofauti, mbona haijafika kwa upande nakala haijatumwa Simba ambao ndio klabu ya Simba, ndio viongozi ambao wameenda kuwashtaki? Kwa nini barua haijafika kwenye uongozi wa Simba?
Tukaona hakuna haja hilo, kwa sababu hata huko nyuma kuna barua zingine ambazo zilienda nani wao mimi zilienda, lakini kwa hiyo sasa hivi wao watakapoitwa huko sawa, kwa sababu wao lazima waitwe, basi watapewa barua huko huko, kwa sababu wao sisi wao ndio tumewashtaki.
Ilitakiwa hii pengine wangeenda kujua kwamba kuna mashauri ambayo bado yanaendelea huko. Mliogopa pengine watatengeza hoja ambazo zitawashinda.
Sawa, lakini kwa sababu kwani hapo sisi tumepeleka kwa Mo kwani si ndio wao?
Mo ni mwekezaji,
Sawa, Mo ni mwekezaji, lakini yeye lakini ndio watu wake au nini hata waliweka hapo wa bodi.
kwa hata Simba nayo iko chini ya Mo, manake Mo ndo ambaye kahozi kila kitu ndani ya Simba.
Yeye kasema kanunua.
Kwa mmempelekea mmiliki wa klabu ya Simba.
Hiyo mimi sijui kama yeye ni mmiliki. Yeye mwenyewe kasema kanunua Simba, yeye kainunua Simba. Ila mimi sisemi kama yeye ndio mmiliki wa Simba. Mimi nachojua mmiliki wa Simba ni wanachama.
Kwa hiyo hicho ndo kigezo ambacho mliamua sasa mtumie Mo barua nakala badala ya kuitumia Simba ambao ndo Simba yenyewe sasa, kwa maana viongozi.
Yeye ndio chanzo cha uchafu. Mo yeye ndio chanzo cha uchafu wote ndani ya Simba Sports Club, na ndio anayetuchelewesha mchakato wa mabadiliko kukamilika. Anatuchelewesha.
Mo anawachelewesha,
Maana yake
kwa maana mtu ambaye atapeleka kwa spidi kubwa mshampata.
ya hapana, yani anasema hivi anachelewesha, maana yake hivi mchakato haufuati sheria za nchi, maana yake ndio maana yani wewe umekwama. Sasa hii mbaya zaidi tu, yani tumestaki. Umesimama kama vile tulivyo, mchakato unashindwa kwenda mbele kurudi nyuma kwa sababu hatufuati sheria. Tunashindana na serikali badala tupate mambo, badala yani tufanye mchakato ambao utakaendana na sheria za nchi. Sasa nini matokeo yake? Matokeo yake ndio hivyo, ni tumetulia na wengine upande mwingine wenzetu wanaenda mbele. Mwisho wa siku tutakuja kushtuka hapa, sisi tuko kwenye yani kwenye sifuri, wenzetu wako kwenye 10 huko.
Basi Bini Simba, mimi ni kushukuru sana kwa kile ambacho tumeweza kushare. Maanake taarifa ilivyonifikia tu nikasema nikutafute nijue ni nini ambacho kimetokea kupitia Valley of Sports. Basi Watanzania pia wafahamu kwamba wanasimba wapatao sita
Watano.
wanasimba watano Wameiandikia barua kwa maana ya BMT, wakiwepeleka nakala tofauti tofauti pamoja na TFF wakilalamikia kuhusiana na kwamba Simba haijafanya mchakato wa ukaguzi wa mahesabu yake ndani ya timu hiyo, na ni malalamiko hayo tu, na hiyo ndio lalamiko kubwa nadhani. Kuna lingine ambalo nataka kufafanua, labda kuna malalamiko mengine
Malalamiko yako mengi hapo ndani, lakini hilo ndio namba moja.
unaweza ukayataja malalamiko yenyewe kama ni lipi na lipi,
Hapo nikasema kwamba kuna swala mfano la kutengeneza la uchaguzi wa matawi ambao halijafanyika. Lakini pia kutengeneza kanuni za uchaguzi wa matawi haijafanyika. Lakini pia mkurugenzi wa wanachama hatuna mpaka sasa hivi, yuko ni kaimu tu miaka yote. Kwa hiyo ni vingi tu ambavyo tulivyoviweka humo ndani.
lakini kubwa zaidi ni kwamba toka 2018 hakujawahi kuwa na ukaguzi wa mahesabu ya Simba.
Ripoti ya mapato na matumizi yaliyokaguliwa ambayo kidogo inatupa shaka. Wewe ndio huyo hivi hapa nikuulize swali. Mwaka jana hapa tumepewa bilioni 5.7 na kafu kwa ajili ya kujiandaa katika Super League. Nini kimetokea usajili wenyewe hapa? Maandalizi gani haya? Unakwenda kutuchukulia watu akina Sawadogo akina nani hapa, yani ndio watuletea hapa. Wewe unaonaje hilo swala? Kwa nini yani tusiombe, ripoti ya mapato na matumizi? Hivi kinachopatikana ndani ya Simba unaambiwa bajeti sasa hivi eti bilioni 22, nani bilioni 23 24. Alafu usajili wenyewe ukiuangalia hauendani. Kipindi hicho Simba ina bajeti ya bilioni 7 tu, lakini ilikuwa inasajili wachezaji wazuri. Leo hii ina bajeti ya bilioni 24, unaletea wachezaji eti akina Sawadogo eti akina nani? Akina Jobe. Haiwezekani. Acha kwanza uchaguzi nini tu ukaguzi ufuatiliwe. Nini yani nini nani ukaguzi ufanyike ili tujue mbivu na mbichi.
Basi nikushukuru sana Hussein Ali Simba ambaye umeungana nami hapa kupata ufafanuzi juu ya kile ambacho kinaendelea ndani ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba watano ambao wameenda kulalamika kwenye baraza la michezo kwamba kuna mambo ambayo hamyaelewi na hamtaki kuona Simba inaingia katika mtego wa matumizi mabaya ya fedha.
Asante sana. Nashukuru ndugu.
Asante. Naam, hii ni Valley of Sports, nilikuwa nazungumza na Hussein Ali Simba, moja kati ya wanachama watano ambao wameenda kulalamika kwenye baraza la michezo kuona kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa sawa ndani ya Simba. Mimi naitwa Lugano Iza, asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe channel hii na utakuwa mtu wa kwanza pia kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Nikushukuru sana, naendelea kuwa nasi wakati.